Ni muda wa Injili Tanzania, Afrika
na dunia kiujumla.
Kwa mara ya kwanza ofisi ya Kurugenzi Habari na Uinjilisti KSTV na CB Production imefanikiwa kuwapa kazi waandishi wapya au watangazaji wapya wa KSTV na CB Production na kujiridhisha kuwa wanaiweza kazi. Hebu mtazamaji, watazame vijana hawa, toa comment yako.
Nachoweza kusema ni kwamba ili kanisa wako vizuri na wamejipanga kwa kadri vile Mungu alivyowawezesha kwa njia ya kiroho na ya kimwili. Ukihitaji ushauri mzuri zaidi, njoo, ushauri wa kiroho utaupata, ushauri wa kimwili pia utaupata. Karibuni sana. Nachoweza kusema ni kwamba karibuni, naendelea kufuatilia chaneli yako ya CBTV na KST TV. Nawapenda sana, endelea kufuatilia.
Naitwa Rogers Richard.
Wow, Rogers Richard.
Yes,
anaimba vizuri na I like it. Na wewe unaitwa nani?
Nathan.
Wote kama unavyowaona tuko wengi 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 sana kama unavyotuona. Anaitwa Daina Mwaki. Tutakuwa pamoja katika channel yako pendwa kabisa ya CBTV. Nawapenda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment.
Subscribe,
Na kama kawaida yetu sisi KST TV ni kukuletea habari moto moto zinazojiri ndani nje ya mkoa wetu. We love you. KST TV na CB Production, kama unavyojua tupo Sinai leo katika kipindi chetu cha Gospel Time na ibada imeshaisha. Ndipo na muamini hapa tu tukamuulize. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtazamaji anataka kujua jina lako halisi na pia sehemu unapotoka. Itakuwa vizuri sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Claudia Lwebugisa, natoka maeneo ya Temboni hapa hapa.
Claudia. Claudia, mtazamaji unaambia nini wale watazamaji ambao sasa hivi wako nyumbani wanasumbuliwa na mapepo, wako na vifungo, unawaambia nini?
Nawaambia waje kwa Yesu.
Bado niko maeneo ya kanisa Sinai. Kama unavyomwona hapa mbele yetu anaitwa kwa jina lake. Dadangu unaitwa nani?
Elizabeth Mwajeka.
Elizabeth Mwajeka. Wewe ni Mnyakyusa?
Nyakyusa ndio.
Wanyakyusa wanasifika kwa uimbaji sana. Nimekuona leo ukiimba. Vipi, una interest ya uimbaji au unajifunza?
Napenda kuimba, mwana praise pia ni mwimbaji wa nyimbo binafsi.
Nachoweza kuuliza vizuri. Unaelewa vizuri maana praise?
Ndio.
Unaelewa nini ukiambiwa praise?
Praise ina uwanja mpana. Praise ni unaweza ukawa unamsifu Mungu kwa kuabudu au kwa kusifu. Kwa hiyo njia zipo nyingi. Kuna watu wanapenda kuabudu peke yake, kuna watu wengine wanapenda kusifu peke yake.
Yeah. Nafurahi kusikia hivyo. Wewe kwamba ni changamoto gani unazozipitia sana katika uimbaji wako? Kuna zile kaka zetu, si unajuaga?
Niseme sijatoka sana nje. Uimbaji wangu mimi binafsi umeishia hapa pa kanisani, bado sijatoka huko nje. Kwa hiyo niseme sijakutana na changamoto zozote bado.
Kwa unataka kuniambia
Mtazamaji wa KSTV, sina la ziada. Umewaona watangazaji wapya wa KSTV na CBTV? Dondosha komenti yako hapo chini kama wapo vizuri kwa upande wako, maana hao ni kwa ajili yako wewe kukuletea habari moto moto. Asante, barikiwa.
Ni muda wa Injili Tanzania, Afrika
na dunia kiujumla.
Tafadhali tubu dhambi zako, okoka, tengeneza na Mungu, Yesu anarudi.